Wa pili wa kisayansi wa afya ya uzazi ya mama na mtoto uliofanyika hapa jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali ikiwemo sekta ya afya. Mgeni rasmi katika mkutano huo ni Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye ndiye amezindua mpango harakishi wa watoto njiti na watoto wachanga. Akizungumza katika uzinduzi huo jijini Dar es Salaam, Dr. Kikwete amesema tatizo la kuzaliwa watoto njiti hapa nchini ni kubwa.
Na inakadiriwa hapa Tanzania kuna takriban watoto wachanga 250,000 mpaka 300,000 ambao huzaliwa kabla ya mimba kukamilisha 37. Ni wengi sana. Rais ameagiza kwamba mikoa, halmashauri na wadau wahakikishe kuwa kuna wodi za watoto kwa ajili ya huduma za watoto wachanga. Neonatal care units zinaanzishwa kwenye hospitali zote nchini.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Afya Dr. Grace Magembe amesema lengo la serikali ni kuongeza kasi ya kupunguza vifo vya watoto wachanga, ambapo tukiwa na kituo cha watoto wachanga inasaidia kupunguza vifo vya watoto hao kwa 50%.
Tuna uhitaji wa kuwa na neonatal care units zisizopungua 350.
Huko jijini Dodoma, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dr. Alphonse Chandika amewashauri wazazi kujiandaa kabla ya kubeba ujauzito kwa kuzingatia lishe bora. Lengo ni kujikinga na maradhi kama shinikizo la damu na kisukari, maradhi ambayo huchangia kuzaliwa kwa watoto njiti.
Takriban watoto wapatao 50,000 wenye umri chini ya siku 28 hufariki hapa nchini, ambapo watoto 13,500 kati ya hao 50,000 ambaye ni sawa na asilimia 27 kutokana na changamoto zitokanazo na kuzaliwa kabla ya wakati, kwa maana ya prematurity related complications.
Baada ya kuwa amepata mimba, anaweza akapata tunasema pressure zinazopatikana kutokana na ujauzito, pregnancy induced hypertension. Kwa usipo control inaweza ikasababisha mama akajifungua kabla ya wakati.
Nilipata changamoto ya ujauzito wangu, chupa ya uzazi ilivunjika, ujauzito wangu ukiwa na miezi 7.
Kwenye ujauzito wa huyu mtoto nilipata shida. Shida niliyoipata, nilianza kutokwa na maji kabla ya kujifungua.
Novemba 17 ya kila mwaka ni siku ya kimataifa ya watoto njiti, siku ambayo ilianzishwa kwa nia ya kuelimisha kuhusu kujifungua watoto njiti ambao hawajakomaa na kufikisha wiki 37. Kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni WHO na lile la mataifa ya Amerika PAHO, tatizo la watoto njiti ni chanzo kikubwa cha vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Balkis Njuki, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.